Vipi na kuaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Romy Jons. Huyu bwana ni shemeji yake Zuchu huyu. Romy Jons bwana ni moja kati ya watu ambao wanapitaga pitaga sana kwenye peji hii ya Zuchu kuja kucomment huko, na mara nyingi komenti zake aidha anaweza akamponda Zuchu au akamsifia Zuchu, lakini sasa hivi naona kumsifia ndo kwingi zaidi. Alishawahi kumponda siku moja tu ambako alimwambia, du Zuchu, wewe unajua ni msanii mkubwa alafu ni mkali sana, lakini sema tu una shape. Ambapo Zuchu bwana ile kitu ilimkera sana, akamjibu Romy Jons kwamba lakini kaka yako ndo kashanipenda hivi hivi nilivyo. Japo sina shape, sina wowowo, sina kalio kama ambalo wanaro wengine, lakini kaka yako kashanipenda hivi hivi jinsi nilivyo. Tukaona mama yake Zuchu Khadija Kopa akaweza kuingilia kati hiyo issue, akamwambia kwamba akasema kwamba Zuchu mtoto wangu, anasema hayo ni maneno ya husida na wala yasikutie kichefuchefu, wala usije ukapata hata wazo la kwenda Uturuki. Wewe jikubali kama ulivyo, Mungu kakuumba hivyo hivyo. Unaona bwana. Lakini Zuchu akasema mama, huyu Romy Jons anatania, wala hata usimchukie. Kwa sababu mama mzaa chema tayari alikuwa ameshaonekana kumaindi kwamba bwana, kwa nini Romy Jons anamwambia mtoto wake hivyo kwamba eti oh, wewe ni msanii mzuri sana lakini ndo hivyo huna shape. Romy Jons bwana amepita kwenye akaunti ya Instagram ya Zuchu akakuta Zuchu ameposti hapo picha zake kama 10 hivi. Katika muonekano wake mzuri kweli kweli, amependeza. Mdada wa watu amekaa katika mkao wake. Rapa Romy Jons bwana, alafu Zuchu jamani hakuandika chochote tofauti na kuweka tu love. Romy Jons hapa akaja akasema, shemeji yangu kipenzi, mimi nakupenda sana. Shemeji yangu kipenzi, mimi nakupenda sana. Huyu akaja akasema, Romy Jons, mnamjaza tu mtoto wa watu, mmemfanya ATM mashine, mnapambana kwa maneno mazuri, mnampamba kwa maneno mazuri, na dogo ako na mdogo wako anakula mzigo, na 60% za mapato yanaingia kwake, na kenyewe kamelewa sifa maskini wa Mungu za kuitwa mke na kupambwa na machawa wote wa WCB, huku kanaishia kupata 40% tu, na bado kanampa utamu bosi. No. I say your comment jamani, mmeisikia vizuri? Mmeisikia vizuri? Comment anasema kwamba mnamjaza mtoto wa watu, mnamfanya ATM mashine. Anasema kwamba mnampamba kwa maneno mazuri, na mdogo wako anakula mzigo, na 60% ya mapato inaingia kwake, 60% ya mapato inaingia kwake bosi, na kenyewe kamelewa sifa ya kuitwa mke na kupambwa na machawa wote wa WCB, na huku kanaishia kupata 40% tu, na utamu kanampa bosi. Du. Se. Huyu hapa mwingine pia akaja akasema kwamba afu wewe ndo unaumia sana ise. Inavyoonekana wewe ndo unaumia sana Diamond Platnumz kuwa na Zuchu. Maana yake sasa huyu shabiki ambaye amekuja na kusema kwamba Romy Jons anampamba Zuchu kwa maneno mazuri, alafu anamgeuza kuwa ATM machine. Anafanya kazi, pesa inaingia kwa boss. Boss anakula 60%, yeye anakula 40%. Na ndo mkataba wa Wasafi uko hivyo, lakini kwenye ile 60% sasa yeye ndo kila kitu cha kampuni wanatoa kwenye ile pesa, lakini pia ile 60% ile ile ndo pia wanakupa pia hela za kurekodia nyimbo kwenye asilimia ile ile 60, wanakupa hela za kushotia video kwenye ile 60%, ndo meneja analipwa mle mle kwenye ile 60%. Wewe hii 40% yote ni ya kwako mfukoni na familia yako, hautoitumia kwa namna yoyote katika mziki wako. Kwa watu wakasema kwamba iko vizuri pia.
Lakini kuna watu wengine pia wakasema haiko vizuri. Kwa hiyo ndio hivyo, hauwezi kualizisha kila mtu. Mwingine pia akaja akasema kwamba anasemaje? Anasema yes. Akirudi usitegemee kurudi naye msichana. Sijui maana gani huyo. Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba ulikuwa unataka wewe uwe mwanaume, mbona unakuwa na wivu hivyo wewe wakati ni mtoto wa kike? Unamwoneaje wivu mtoto wa kike mwenzako? Unataka Mondi awe na wewe au ndio maana unaumia? Huyu mwingine akaja akasema kwamba sasa ushaona wapi mwajiri na mwajiriwa wakawa wanapata pesa sawa? Hebu acha comment za kidwanzi wewe, ushakula kwanza. Ndo na comment ovyo hapa. Hapa mwingine pia akaja akasema kwamba wewe ni poyoyo, kwa hiyo wewe unachukua asilimia 60 na aliyekuajiri anachukua asilimia 40. Mbona mnamfanya Mondi kama mjinga wakati makampuni mengi yako hivyo? Kwa sababu kwamba hiyo asilimia 40 ndo kama milioni 200, kuna ubaya gani? Mbona wafanyakazi wengi waajiriwa wa makampuni unakuta analipwa mtu asilimia 0.001 ya faida. Mwingine akaja akasema hivi, nikuulize, mshahara wako unaopewa na huyo bibi ni bei gani? Mshahara unaopewa na huyo bibi ni bei gani? Huyo mwingine pia akaja akasema kwamba bora akule hiyo asilimia 60 kuliko Zari the Boss Lady alikuwa mama yake na Ivan ndo kwamba kuliko Zari. Hapa ameandika kidogo mambo ya kijinga, eti aliua mama yake ndo aolewe na Ivan. Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba ila hapo umenena aisee, kama ni kweli wanampenda wamuoe Zuchu na sio kumsifia sifia na kumharibu kijinga. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.